Alipata mifugo wengi kuliko mjomba wake.
And he remember he had two of the sisters as his wife.
Nakumbuka alikuwa amewapata dada wawili kama wake zake, Lea na Rakeli,
That is Leah and Rachel. And had gotten some two maid servants for the two wives.
na pia akapata watumishi wa hawa wake wawili wawili.
After 20 years, he had 11 children.
Na baada ya miaka 20 alikuwa na watoto kumi na moja.
After 20 years, he had a lot of animals.
Na baada ya miaka 20 alikuwa na wanyama wengi, na akaamua kurejea nyumbani.
And he decided to go back home. And he hid himself and left with all the wealth that Laban was left mourning for the loss.
Alijificha na akatoroka na mali yote pale alipomwacha mjomba wake,
But he's still having the spirit of conmanship.
na bado ako na ile roho wa ujanja, naye mjomba wake akamfuata.
And Laban followed him. Hallelujah. Bwana asifiwe. The story is not about Jacob.
Hadithi isiyo ya Yakobo,
But look at Peniel. When he arrived at Peniel,
lakini tazama walipofika mahali palipoitwa Peniel, yeye alikuwa na shida nyingi sana,
he was so disturbed because he understood that Esau is also coming towards where he was.
maana alipata kufahamu kwamba Esau naye alikuwa anamkabilia,
And Esau had 400 men
na Esau alikuwa na watu 400
who were his servants.
ambao walikuwa ni watumishi wake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When Jacob heard Esau is coming,
Wakati Yakobo alisikia Esau anakuja,
and he knew what he did to him,
na alijua alichokuwa amemfanyia,
he knew he is going to be killed.
alijua mimi naenda kumaliza,
He knew his family is going to be destroyed.
alijua familia yake itamalizwa.
And when he came to Peniel,
Na alipofika pale Peniel, pale katika bonde la Jaboki, na katika ujanja wake
in the valley of Jabbok, in his shrewdness, he divided his family into groups.
aligawa familia yake kwa makundi,
And he divided livestock into groups.
na hata mifugo wake akawagawa makundi,
And he sent them forward to go and meet with Esau and to appease Esau, so that should he destroy the first lot,
na akawatuma kwanza waende wakutane na Esau, na ili aweze kumnyamazisha Esau, ili kama Esau kweli ataweza kumaliza kikundi hicho cha kwanza,
the rest of the group will run away.
basi kikundi hicho kingine kitatoroka.
He was shrewd.
Yeye alikuwa mjanja.
He even took his wife and children and took them across the valley of Jabbok,
Hata wake zake na watoto alikuwa amewavusha bonde la Jaboki, yeye akabaki peke yake.
that he was left alone. Can you say loneliness?
Upweke.
This man was lonely.
Huyu mtu alikuwa pweke.
So lonely that even though he was fighting for wealth,
Yeye alikuwa pweke kwamba hata kama alikuwa anang'ang'ania mali, yeye alibaki peke yake, maana alitambua kuna hatari kubwa inayokabiliana naye.
he was left alone because he realized there's great danger that is coming. And at that night, the angel of the Lord came upon him at Peniel.
Na usiku ule malaika wa Bwana akamtembelea pale Peniel.
And the Bible says that they struggled through the night
Na Biblia inasema waling'ang'ana usiku mpaka asubuhi,
until morning, until the angel demanded to be left.
mpaka malaika akamwambia niachilie, lakini Yakobo akamwambia sitakuachilia mpaka unibariki.
But Jacob said, "I will not leave you until you bless me." Jacob had changed his attitude.
Yakobo alikuwa amebadilisha mtazamo wake, alikuwa amekuja kutambua kwamba baraka zake zaweza toka kwa Mungu pekee, na ujanja uliokuwa ndani yake
He had come to know that his blessing can only come from God. And the conmanship that was in him was not helping him.
haukuwa unamsaidia.
So he needed a special blessings from the Lord.
Kwa hivyo alihitaji baraka kutoka kwa Mungu, na Bwana akambariki.
And the Lord blessed him. And in the morning when he woke up,
Na asubuhi alipoamka,
Esau was approaching him.
Esau alikuwa anakabiliana naye,
And when Esau saw Jacob,
na Esau alipomuona Yakobo alienda na kumbusu.
leaned towards him and kissed him. Say hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. He was fearing for death, but the person he was fearing was not thinking about death.
Alikuwa anaogopa kifo, lakini yule alikuwa anamuogopa hakuwa anafikiria juu ya kifo.
He was seeing a brother.
Alikuwa anamuona ndugu, na akaja akumbatia Yakobo,
And he came and embraced Jacob. And they cried in each other's hearts.
na wakalia mikononi mwa mmoja na mwingine.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And then Esau asked Jacob,
Naye Esau akamuuliza Yakobo,
"What is it that I found along the way?
ni nini hicho nimekutana nacho huko barabarani?
Met several groups of animals and people.
Nimekutana na wanyama.
Wengi nafaka.
And Jacob told him, "This is a gift from your servant."
Na Yakobo akamwambia, hiki ni kipawa kutoka kwa mtumishi wako.
Hallelujah. Whomever had stolen the blessings,
Yule aliyekuwa ameiba baraka,
whomever was supposed to be served,
yule ambaye alikuwa atumikiwe,
is bowing to the one who is supposed to serve him,
alikuwa sasa ananyenyekea kwa yule ambaye anamtumikia,
and he's seeking favor from him.
na alikuwa anatafuta kibali kutoka kwake, kwamba ndugu yangu,
Now, my brother, all that I have set aside is for you.
hivyo vyote umeona nimeweka kando ni vyako,
If only I can find favor from you.
kama tu nitapata kibali kutoka kwako,
All that I have set aside is for you.
yote ambayo nimetenga ni yako.
And Esau told him, "Brother, I don't need all that."
Esau akamwambia, ndugu, mimi sihitaji hizo.
And can you clap for Jesus?
Tuweze kumpigia.
I don't need all that.
Mimi sihitaji yote hiyo.
The Lord has blessed me.
Bwana amenibariki
And I have large flocks of animals.
na nina wanyama wengi
And I have a large family.
na nina familia kubwa.
I don't need to be appeased.
Mimi sihitaji kunyamazishwa.
I just need you as my brother.
Ninakuhitaji tu kama ndugu yangu.
And can we start walking towards home?
Na tuanze kuenda nyumbani basi. Na asifiwe.
Hallelujah. Do you see the way God works?
Sijui kama tunaona vile Bwana hufanya kazi.
And Jacob told him,
Yakobo akamwambia, ndugu yangu,
"My brother, I may not be able to walk faster as yourself.
mimi naweza kuwa siwezi kwenda mbio kama wewe,
Because with me, I have some young babies, some children.
maana mimi niko na watoto wadogo
And I have some animals that are giving birth along the way.
na nina wanyama pia wanaozaa kuku barabarani.
Just go, I'll catch up with you."
Wewe enda, nitakufuata.
When you become restless, you shall break the yoke.
Utakapoponyoka utavunja nira.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Hallelujah. I would like us to refer to the book of Kings.
Ningetaka tuangalie kitabu cha Wafalme,
In the book of Kings, Second Kings,
Wafalme wa pili,
Second Kings chapter 6.
Wafalme wa pili,
As I'm closing over this message.
Wafalme wa pili 6,
Second Kings 6 from verses 24.
Wafalme wa pili 6 kuanzia 24.
We are reading about Prophet Elisha,
Tunasoma kumhusu nabii Eliya
who was the servant of Prophet Elijah.
aliyekuwa mtumishi wa nabii Elijah.
Elisha served Elijah very well.
Elisha alimtumikia Eliya vizuri sana.
And when Elijah was about to be taken over,
Na wakati Elijah alikuwa karibu kunyakuliwa,
because the Bible records that Elijah never died,
maana Biblia inatuambia Eliya hakufa, alichukuliwa na upepo.
he was taken by whirlwind. No wonder, let alone Peter, Elijah, I mean Jesus, Elijah, and Moses were sitting about it.
Na hata ndipo tunawaona pale baadaye wakati wa Yesu, Eliya na Musa wakiwa pale.
And when Elijah was about to be taken over,
Elijah alipokuwa anachukuliwa, alimuuliza Elisha,
he asked Elisha, "Ask of me what you want to give, what you want to from me."
wewe uliza unachotaka kutoka kwangu.
And Elisha told Elijah that I want a double portion of your anointing.
Elisha naye akamwambia Elijah, mimi ningetaka maradufu ya upako wako.
Remember, anointing breaks the yoke.
Kumbuka, upako unavunja nira.
And here Elijah is asking for double anointing.
Hapa Elisha anauliza upako maradufu.
And it's in record that Elijah did more miracles than Elijah.
Na inaonekana Elisha alifanya miujiza mingi kuliko Elijah.
In 2 Kings verse 6:24,
Wafalme wa pili 6:24.
we learn that it happened that after that, Ben-Hadad, king of Syria, gathered all his armies and went up and besieged Samaria.
Ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamwita.
No, 24.
Ikawa baada ya hayo Ben-Hadad mfalme wa Shamu akakusanya majeshi yake yote, akakwea akauhusuru Samaria.
And indeed, and there was a great famine in Samaria.
Njaa ikawa kuu huko Samaria.
And indeed, they besieged it until donkey's head was sold for 80 shekels of silver.
Na tazama, Usuru hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha,
And one-fourth of a cup of dove droppings for 5 shekels of silver.
na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha.
Continue. Then as the king of Israel was passing on the wall,
Ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamwita akisema,
and a woman cried out to him, saying, "Oh Lord, oh Lord the king."
unisaidie bwana wangu mfalme.
And he said, "If the Lord does not help you, where can I find help for you?
Akasema, Bwana asipokusaidia nitakusaidiaje mimi?
From the threshing floor or from the winepress?"
Ya sakafuni yao ya shinikizoni?
Continue, it says, and the king said to her, "What is it?
Mfalme akamwambia,
What is troubling you?"
una nini?
And she answered, "This woman said to me, 'Give me your son,
Akamjibu, mwanamke huyu aliniambia, mtoe mtoto wako tumle leo,
that we may eat him today, and we will eat my son tomorrow.
na mtoto wangu tutamla kesho.
So we boiled my son."
Basi tukamtokosa mtoto wangu,
Say, oh God. Eh? So we boiled my son,
tukamchemsha mwanangu, tukamla.
and we ate. And I said to her on the next day, 'Give your son that we may eat him.'
Na basi siku iliyofuata nikamwambia, mtoe mtoto wako tumle.
But she has hidden her son.
Naye amemficha mtoto wake.
Now it happened, when the king heard the words of the woman, that he tore his clothes, and he passed on by the wall.
Sasa ikawa mfalme alipoyasikia maneno ya huyo mwanamke, aliyararua mavazi yake, naye alikuwa akipita juu ya ukuta,
And people looked, and there underneath he had sackcloth on his body.
na watu wakaona, na tazama, alikuwa amevaa magunia ndani mwake.
Then he said, "God do so to me, and much more, if the head of Elisha the son of Shaphat remains on him today."
Ndipo akasema, Mungu anifanyie hivyo na ikuzidi kukimbakia kichwa Elisha mwana wa Shafati juu yake leo.
And Elisha was sitting in his house,
Lakini Elisha alikuwa akikaa nyumbani
and the elders were sitting with him.
na wazee wakikaa pamoja naye.
And the king sent a man. Let's go to 33 we see. While he was still talking with them, there was a messenger coming down to him. Let's go to 30, 34. 34, or go to 2 Kings 7:1. 2 Kings 7:1.
Twende pale Wafalme wa Pili 7:1.
7.
7:1.
2 Kings 7:1, not 1:1. Thank you. And Elisha said, "Hear the word of the Lord.
Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana.
Says the Lord, tomorrow about this time, a seah of flour shall be sold for a shekel,
Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli,
and 2 seahs of barley for a shekel,
na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, langoni pa Samaria.
at the gate of Samaria." So an officer on whose heart the king leaned answered the man of God and said,
Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu
"Look, if the Lord would make windows in heaven,
yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana?
could this thing be?" And he said, "In fact, you shall see it with your eyes, but you shall not eat of it."
Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula.
Now there were 4 leprous men at the entrance of the gate.
Basi kulikuwa watu wanne wenye ukoma penye lango, wakasemezana,
And they said to one another, "Why are we sitting here until we die?"
mbona tunakaa hapa hata tufe?
Hallelujah. If we say we will enter the city,
Tukisema tutaingia mjini,
the famine is in the city.
mjini mna njaa,
And if we shall die, and we shall die there.
nasi tutakufa humo.
But if we sit here, we will die also.
Nasi tukikaa hapa tutakufa vile.
Now therefore, come, let us surrender to the army of the Syrians.
Haya basi, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi tutaishi, wakituua tutakufa tu.
If they keep us alive, we shall live. If they kill us, we shall die. Verse 5.
5.
And they lost at twilight to go to the camp of Syria.
Basi wakaondoka kabla ya mapumziko ili waende mpaka kituo cha Washami.
And when they had come to the outskirts of the Syrian camp,
Na walipofika mwanzo wa kingo za Washami,
to their surprise, no one was there.
kumbe hapana mtu.
Hallelujah. For the Lord has caused the army
Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha mienendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa.
And the noise of the horses, and the noise of a great army. And so they said to one another, "Look, the king of Israel has hired against us the kings of Hittites
Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti
and the kings of Egyptians to attack us."
na wafalme wa Misri waje wapigane nasi.
Therefore they rose and fled by twilight,
Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza, wakaacha hema zao
and left the camp intact. Their tents, their horses, and their donkeys.
na farasi zao na punda zao,
And they fled for their lives.
na wakakimbia maisha yao.
And when the lepers came to the outskirts of the camp,
Na wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo,
they went into one tent and ate and they drank.
waliingia hema moja wakala na kunywa,
And they carried from it silver and gold and clothing.
wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda kwa vificha.
And they went and hid them. Then they came back and entered another tent
Wakarudi wakaingia katika hema ya pili,
and carried some from there also.
vile vile wakachukua vitu wakaenda wakavificha.
And they went and hid it. Then they say to one another, "We are not doing right.
Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema.
This day is a day of good news, and we remain silent.
Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza,
If we wait until morning light, some punishment will come upon us.
tukingoja mpaka asubuhi kupambazuke, madhara yatatupata.
Now therefore, come, let us go and tell the king's household."
Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme.
So they went and called the gatekeepers of the city
Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Wamisri na tazama, hapana mtu yeyote, hakuna
and told them, saying, "We went to the Syrian camp, and surprisingly, no one was there. Not a human sound. Only horses and donkeys tied.
wala sauti ya mtu na farasi wamefungwa na punda wako na hema zote.
And the tents were intact. And the gatekeepers called out, and they told it to the king's household inside.
Na mabawabu wakaita wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme waliokuwa ndani.
So the king rose in the night and said to his servants,
Mfalme akaondoka usiku akawaambia watu,
"Let me now tell you what the Syrians have done to us.
sasa nitawaonyesha ninyi walivyotutendea Wamisri.
They know that we are hungry, and therefore they have gone out of the camp to hide themselves
Wanajua kuwa tuna njaa, na hivyo wametoka kituoni ili wajifiche kondeni, wakisema
in the field, saying, when they come out of the city, we shall catch them alive and get into the city."
watakapotoka mjini tutawakamata hai, tena tutapata kuingia mjini.
And one of the servants answered and said, "Please, let several men take 5 of the remaining horses."
Na mmojawapo wa watumishi wake akasema, kunradhi, baadhi ya watu na watwae farasi watano.
And the story continues.
Na hadithi ile inaendelea.
Hallelujah. The message is, when we become restless,
Ujumbe ni kwamba tutakapoponyoka tutavunja nira.
we shall break the yoke. Let me repeat it.
Tutakapoponyoka, tutakapoponyoka, tutakapoponyoka tutavunja nira.
When we become restless, when we become restless, we shall break the yoke. When we become restless, we shall not be held by the yoke anymore.
Tutakapoponyoka hatutashikwa na nira tena.
This is a situation that can convey my message to you very well.
Hii ni hali ambayo inaweza kuleta ujumbe kwenu vizuri.
Samaria was besieged,
Samaria walikuwa wamefungwa, wamefungiwa,
and the people and the king were held captive
na watu na mfalme walikuwa wamewekwa ndani mateka na jeshi la Waashami.
by the army of the Syrians. And this was a great army
Na hili lilikuwa ni jeshi kubwa
that was so destructive that Israel feared the Assyrian.
ambalo lilikuwa na uharibifu kwamba Waisraeli waliwaogopa Washami.
King Ben-Hadad was a great king.
Mfalme Ben-Hadad alikuwa mfalme mkuu,
And when he meant to destroy, he destroyed.
na alipoamua kuharibu aliharibu.
When he came and besieged the city of Samaria,
Alipokuja na kulizunguka jiji la Samaria
and he ensured that nobody is getting in or coming out,
na akahakikisha hakuna mtu aliyetoka na kuingia,
and he knew these people are going to die of hunger,
na akajua hawa watu watakufa kwa njaa.
and this happened, that it was so bad that women were eating their children.
Na hili likatokea kwamba njaa ilikuwa mbaya, kwamba wanawake walikula watoto wao.
This is what we have just learned.
Hiyo ndio tumesoma hapo.
In Kenya, we have not never come to such an extent.
Hawakuwa wamefika kiwango kama kile,
Even in the worst times of the years of this nation,
hata nyakati ambapo watu wamefikia njaa,
we have never come to an extent where many men are eating their children.
hatujafikia kiwango cha wanawake kula watoto.
This shows how serious
Hili linaonyesha jinsi ilivyokuwa vibaya
the
Walikuwa pale na wanaona kinachoendelea, watu wanaisha,
And they can see what is happening. The people are perishing here, and the king has no answer to the problem.
na mfalme hana jawabu, yeye hana lolote la kufanya,
He is desperate. And they were observing what was happening outside there.
na wanaangalia ni nini kinatendeka kule nje.
Because when the Syrian came, they built a camp outside the gate of the city.
Maana Washami walipokuja walijenga kambi yao nje ya mji wa Samaria, na walikuwa wanangoja kushambulia, na wakakaa,
And they were waiting to attack. And they stayed. And they waited for the gates to be opened.
na wakangoja malango yafunguliwe, na wakakaa,
And they stayed. And the hunger started continued biting people.
na njaa ikaendelea kuwala watu ndani pale.
But when the lepers were talking to one another,
Lakini wale wenye ukoma walipozungumziana wakasema,
they said, if we go to the camp of Assyria,
tukienda kwa kambi ya Washami,
no. If we sit down here, we shall die.
tukikaa hapa tutakufa.
I'm talking to you.
Mimi nakunenea wewe,
When you become restless, you break the.
utakapoponyoka,
When you become restless, you break the. If we sit here, we surely are going to die.
utavunja nira. Tukikaa hapa hakika tutakufa.
There is no chance of survival as long as we sit here, we are going to die.
Hatuna nafasi ya kuishi tukikaa hapa, tutakufa.
Hallelujah. But if we go to the camp of the Assyrian,
Lakini tukienda kwa kambi ya Washami, labda watatuokoa na tutaishi, na wakiamua kutuua si tutakufa.
peradventure, they might save us and we shall live. But if they decide to kill us, we shall still die. But there's a chance of survival when we go to the camp of Assyrian.
Lakini tunaweza pata nafasi ya kuishi tukienda kwa jeshi la Waasiri.
Lift up your hand and tell God, and say, I'll rather be restless where I am.
Inua mkono umwambie Bwana na useme, ni heri niponyoke mahali nilipo.
There is a chance where the Lord is calling me to go.
Kuna nafasi mahali Bwana ananiita niende.
Say, I am restless in my condition and I will move forward.
Mimi ninaponyoka na hali yangu na nitasonga mbele.
There is salvation ahead of me.
Kuna wokovu mbele yangu.
They said, if we go, we have a chance of survival.
Wakasema ikiwa nitaenda, nina nafasi ya kuishi.
Bless the Lord of my soul. And they say, they encourage one another. And these are lepers who are broken.
Na hawa ni wenye ukoma, hata hawana nguo, wanatembea usiku.
As they were walking in the twilight, the Lord created noise because he saw faith in this man that we will live if we are saved by the Assyrian.
Na Bwana akaleta kelele, maana aliona imani ndani ya hawa wenye ukoma kwamba walisema wataishi tukiokolewa na Washami.
He created noise as if it was a great army of chariots that were marching toward the Assyrian.
Bwana akaleta kelele, ilikuwa ni kama jeshi kubwa la magari ya linaloelekea kwa Washami, na Washami wakiwa kwenye
But when the Assyrians were in their camp, they heard as if it was a great army that was coming,
wakasikia ni kama jeshi kubwa linakuja,
and they woke up and started running away, and nobody had time even to untie their horses.
na wakaamka wakaanza kukimbia, na hakuna mtu alikuwa na nafasi ya kufungulia farasi.
They ran and left the horses and the donkeys.
Walitoroka na wakaacha punda na farasi, wakaacha chakula na mavazi,
They left the food and the clothing, and they were dropping their armories on the way as they were running away.
na hata silaha zao waliziangusha wakikimbia.
So when these four guys came,
Sasa hawa wenye ukoma wakoma wanne walikuta hakuna mtu,
they found nobody. And they ate.
na wakala na wakakunywa.
And they drank. Unaona mastarehe? Eh? These were hungry people.
Walikuwa watu wenye njaa, watu walikuwa wametamauka, wakaketi wakala na wakanywa,
Rejected people. They sat, ate, and they drank. And they realized there was so much.
na wakaona hapa kumejaa vitu.
So they took whatever they could carry and went and hid it.
Walikuwa wanabeba, wanaenda wanaficha, wanarudi, hakuna mtu.
And they came back. Still nobody in the camp. They entered in the second camp.
Wakaingia ya pili tena, hakuna mtu, na kuna chakula kingi, na wakashangaa, sasa sisi tunafanya nini?
There was nobody. And there is a lot of food. And they wondered, are we doing right? And they spoke to one another.
Na wakaambiana, wakasema,
And they said, we are not doing well, we are not doing right.
ai, sisi hatufanyi vizuri, watu wanakufa kule ndani ya mji, si twende tuwaambie.
Our people are perishing there in the city. Let us go and tell them. But even when the message reached the king,
Na hata ujumbe ulipomfikia mfalme, maana hakuwa na imani, alianza kusema, hawa watu wanataka kutuvamia, wamejificha mahali, wanataka tufungue lango, na tukifungua malango watakuja watumalize.
because he was faithless, he started saying, those people want to ambush us. They are hiding somewhere. They want us to open the gates. And when the gates are open, they come and crush us. But the servant of God said, this is going to happen.
Lakini mtumishi wa Mungu akawaambia, hii itafanyika. Bwana asifiwe.
Hallelujah. That tomorrow, say tomorrow, kesho.
Lakini kesho
Hallelujah. Things that you are buying very expensively are going to be sold very cheaply.
vitu ambavyo tumevinunua kwa pesa nyingi tutanunua kwa pesa kidogo.
Aha. The king's servant said that cannot happen.
Yule mtumishi wa mfalme akasema haiwezekani hiyo, haiwezekani.
It cannot happen. The situation is so dire that what you are saying cannot happen.
Hali hii ni mbaya sana, kwamba kile unasema hakiwezekani.
I'm telling you, with God all things are possible.
Nakwambia na Mungu mambo yote yawezekana.
That the following day, because now Israel went into the camp of the Syrian,
Kwamba siku iliyofuatia, maana sasa Waisraeli walienda kwenye kambi ya Washami na kulikuwa na chakula kingi na kulikuwa na mavazi mengi,
and there was a lot of food, there was a lot of clothes, and they followed the path the Syrians left running away.
na wakafuata ile njia Washami walikuwa wamepata wakikimbia.
There was a lot of armory, there were clothes, there were things along the way.
Kulikuwa na vitu vilivyoachwa na hawa Washami barabarani, na wakaweza kuteka ile kijiji cha Washami.
And they plundered the Assyrian. Is the Lord speaking to you anything?
Sijui kama Bwana anakunenea kwamba wale wenye ukoma ambao walikataliwa
That the lepers who were rejected were able even to believe God more than the king and everybody else.
ndio waliomwamini Mungu zaidi kuliko mfalme na watu wengine,
And through the lepers,
na kupitia wenye ukoma
the Lord saved Israel.
Bwana akaokoa Israeli, wakawa huru
They were free, and everything came back to normal.
na mambo yakarudia hali ya kawaida,
And the word of Elisha came to pass.
na neno la Elisha likaja kutokea.
When we become restless,
Tutakapoponyoka
we break the yoke.
tutavunja nira.
When we become restless, we break the yoke.
Tutakapoponyoka tutavunja nira.
What happens
Ni nini hutokea
when we become restless?
tunapoponyoka?
We break from the status quo, number one.
Tunapoponyoka tunaondoka katika hali ya kawaida.
When you become restless,
Tunapokosa starehe ama tunapojitingiza, huwa tunapata kuona fursa na nafasi.
you discover new opportunities. When you become restless,
Tunapokosa ama tunapojitingiza,
you learn new ways of doing things.
tunajifunza mambo mapya ya kufanya mambo.
When we become restless, we learn to trust God.
Tunapoponyoka huwa tunajifunza kumtumainia Mungu,
And by trusting God, we challenge Him to greater exploits.
na tunapomtumainia Mungu kwa mambo makubwa, tunampa changamoto cha mambo makuu zaidi.
When we become restless, our status changes progressively.
Tunapoponyoka, hali yetu inabadilika hatua kwa hatua.
We are motivated to change.
Tunahimizwa kubadilika.
Restlessness creates an intense desire.
Ile hali ya kutaka kuponyoka ule,
Restlessness makes us take responsibility.
tunapoponyoka tunachukua ama tunawajibika.
And many things happen when we become restless with the status quo.
Na hali inapokuwa ya kutingizwa, mambo mengi yanatokea.
We are talking about Vision 2055.
Tunanena kuhusu maono ya mwaka wa 55.
Indeed, what we are saying is that we are restless
Hakika tunachosema ni kwamba sisi tunaponyoka katika hali tuliyo ndani, sio tu kama shirika,
with our current situation. Not only as an organization, but also as persons.
lakini hata kama mtu binafsi.
You can know and look, you can look at your life
Unaweza angalia maisha yako
and see how you have been for the last 10 years.
na uangalie miaka 10 ambayo imeisha, nimekuaje?
You can look at your life and see how it has been for the last 20 years.
Unaweza angalia miaka 20 nimekuaje,
And see whether you've made any progress
na uone kama umepiga hatua
or whether you have remained where you are or whether you have digressed backward.
ama umebaki tu pale ulipo ama umerejea nyuma.
You know your life.
Unajua maisha yako.
When you become restless with the status quo,
Utakapochoshwa na hali ilivyo,
the Lord is available to help you break that yoke
Bwana atakusaidia kuivunja ile nira na kuweke huru, kwamba unaweza kumkabilia Mungu kama vile wenye ukoma walivyomwendea Mungu wakasema, tutakapoenda kwenye kambi labda tutaishi, na kama tutakufa si tutakufa tu, lakini tukibaki hapa hakika tutakufa, na taifa lote lingekufa
and set you free, that you can dare God like the lepers dared God. That when we go to the camp, we can live, and if they kill us, we die. But when we remain here, we are surely going to die. And the whole nation would have died were it not for the action of the lepers.
kama sio wale wenye ukoma.
You are more than a
Tunapoinuka sote,
I would like this word to speak to you.
ningetaka maneno haya ya kunenea,
For whomever is born of God overcomes the world.
maana yeyote aliyezaliwa na Mungu hushinda dunia.
Or whomever is born of God
Yule ambaye amezaliwa na Mungu hushinda dunia,
overcomes the world. And this is the victory that has overcome the world.
na huu ndio ushindi ambao umeishinda dunia.
Even our faith, we can change our situation.
Imani yetu tunaweza badilisha hali zetu, tunaweza achokeshwa na hali yetu ya sasa.
We can be restless with our current circumstances. When you become restless, you shall break the yoke.
Tutakapochoka tutavunja nira.
In the book of Isaiah, we are told that anointing breaks the yoke.
Katika kitabu cha Isaya tunaambiwa kwamba upako huvunja nira.
You need to seek for the anointing.
Wahitaji kutafuta upako kwamba Mungu nitakutumainia wewe kwa mabadiliko ya maisha yangu.
That God, I trust you for a change in my life. I want to see transformation in my prayer life.
Nataka kuona mabadiliko katika maisha yangu.
I want to see transformation in my family.
Nataka kuona mabadiliko katika familia
I want